Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteni upishi wa kupika sambusa za nyama tamu sana na rahisi kutengeza. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji nyama ya kusaga, nimetumia kilo 1, pilipili manga kijiko kidogo, curry powder kijiko kimoja chakula, manjano kijiko kidogo, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja kijiko kimoja na nusu chakula, chumvi kiasi chako, garam masala kijiko kimoja chakula, Maggi cube moja, kitunguu maji kimoja, dania kiasi, karoti moja, ndimu moja na nusu na manda zako za sambusa. Katika sufuria yako utaweka nyama yako ya kusaga, fuatilia na chumvi, garam masala, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja, pilipili manga, curry powder na manjano. Alafu utaweka Maggi cube moja na kisha changanya nyama yako vizuri. Kamulia na ndimu zako, nimetumia ndimu moja na nusu, na uendelee kuchanganya nyama yako, iwache ipikike mpaka iive. Nyama yako inatakikana iwe kama hivi kavu, na nyama yako ya kusaga iko tayari. Itoe nyama yako kwa moto ama uzime moto, na mwisho kabisa utaweka kitunguu maji kimoja kilichokatwa kama hivi, karoti moja na dania ama kotmiri kwa jina lingine, na uchanganye nyama yako vizuri, na nyama yako iko tayari. Iweke nyama yako kwa kibakuli na uiache ipoe, na ikishapoa utafunga sambusa zako. Nitatumia manda za aina hizi, unaweza kuzipata katika supermarket. Nitazikata mara mbili kama unavyoona katika video, na kisha zifunike na kitambaa ili zisipate upepo, au sivyo zitakuwa ngumu. Alafu utaanza kufunga sambusa zako. Chukua manda moja na nyingine, unganisha na unga uliochanganywa na maji kama hivi. Nimeunganisha manda tatu, lakini unaweza kuunganisha hata mbili pia, kiasi cha ukubwa unaotaka. Na kisha funga sambusa yako na weka nyama kiasi, kisha ufunge sambusa kama unavyoona kwa video, hatua baada ya hatua. Kisha choma sambusa zako, weka mafuta katika moto, yawache yapate moto ila sio sana, ama sambusa zitafanya pele. Yakishapata moto, weka sambusa zako moja baada moja na uzichome zipate rangi nzuri ya dhahabu. Sambusa zako zikishapata rangi nzuri kama hii, sambusa zako ziko tayari. Zitoe kwa mafuta na uweke katika sahani iliyo na tishu ili mafuta yaingie katika tishu. Na sambusa zako za nyama ziko tayari kama unavyoona katika video. Andaa kwa sahani na unaweza kutolea kwa ukwaju, sosi, ndimu ama limau ama sosi yoyote upendayo, na enjoy sambusa zako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine kama hizi, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.